Kwa habari za burudani na michezo ni Fadhaget TV.
Mtazamaji wa Fadhaget TV, karibu tena kwenye makala fupi na tamu ya afya. Makala yetu leo inasema tatizo la wanawake kuota ndevu na manyoya, Hirsutism. Hirsutism ni nini? Huu ni ugonjwa ambao wanawake hupatwa na mabadiliko ya kuotwa manyoya sehemu ambazo kikawaida wao huwa hawaoti manyoya maeneo hayo. Mfano ndevu kidevuni, manyoya kifuani, usoni na mgongoni, wakati mwingine manyoya magumu kama ya kiume miguuni na mikononi. Kikawaida, wingi wa manyoya mwilini mwa binadamu hutegemea sana vimelea vya ukoo husika, kitaalam kama genetics makeup. Lakini mwanamke anapokuwa na manyoya mengi kama ya mwanaume, hasa ndevu, kuna mambo makuu mawili kwamba anaumwa au ukoo wake uko hivyo, japokuwa waathirika wengi wa shida hii ni wagonjwa wa image result of hirsutism. Na pengine tuangalie dalili za hirsutism. Kawaida mgonjwa wa hirsutism huwa na dalili za kuwa na manyoya mengi kama nilivyotaja hapo juu, lakini pia mgonjwa huweza kuwa na sauti nzito kama ya mwanaume, kuota kipara, kinembe kuwa kikubwa, chunusi na kupungua ukubwa wa matiti. Tuangalie chanzo na visababishi vya tatizo hilo. Kawaida mwanamke akibalee huanza kutengeneza homoni za kiume na za kike, ndiyo maana manyoya huota kwa pani na maeneo ya uke. Hivyo homoni za kiume zikiwa nyingi kitaalamu kama androgens, mwanamke hupata hali ya kuota manyoya sehemu ambazo hazihusiki kama nilivyotaja hapo awali. Lakini pamoja na hali ya ugonjwa huu una vyanzo vingine kama vifuatavyo: Polycystic ovary syndrome. Huu ni ugonjwa unaotokana na uwiano sawa wa homoni za mwanamke kitaalam kama hormone imbalance. Hivyo mwanamke hupata mzunguko wa damu ambao sio wa kawaida, kuwa mgumba, kunenepa na kupata uvimbe kadhaa kwenye ovari za kutengeneza mayai yake. Tuangalie matumizi ya dawa na vipodozi vyenye kemikali. Hii huenda ndiyo ikawa chanzo kikuu cha wanawake wengi kuota ndevu na manyoya kwa tabia ya kutumia dawa fulani bila maelekezo ya daktari. Pia siku hizi kuna maduka ya urembo yanauza dawa hizi na kuzigeuza dawa za urembo, wakati ni hatari sana kiafya kwa watumiaji. Kuna dawa kitaalam zinaitwa steroids, huingilia mfumo wa kiungo ama viungo kinachohusika na utengenezaji wa homoni adrenal gland. Hivyo vikitumika kwa muda mrefu huleta manyoya ambayo si ya kawaida kwa mwanamke. Mfano prednisolone, vidonge na cream, Sonaldem, Candidem, Gentline, Gentline C, ila mchanganyiko ni ule ule, ila majina tofauti ya viwanda. Dawa hizi hutakiwa zitumike kwa angalau wiki moja tu kutibu ugonjwa wa ngozi, lakini wengi wamezigeuza kama mafuta ya kujipakaa. Hivyo hata kama wewe unapaka aina ya dawa hizo, ujue ndevu zipo njiani. Tuangalie uvimbe na kansa. Kansa za kiungo hicho kilichopo juu ya figo, adrenal gland, huongeza wingi wa homoni hizi kwenye mfumo wa binadamu na kuleta ndevu na manyoya magumu ya mwili. Congenital adrenal hyperplasia. Huu ni ugonjwa wa adrenal gland ambao mtu huzaliwa nao na kuanza kuota homoni nyingi za uzazi, na matokeo yake mtu huota ndevu, manyoya mengi mwilini. Cushing syndrome. Hali hii hutokea baada ya mgonjwa kupata matibabu na dawa zenye homoni ya cortisol mwilini mwake kwa muda mrefu. Mfano matumizi ya dawa ya prednisolone vidonge kwa mgonjwa wa allergy na asthma. Wakati mwingine ugonjwa huu hutokea bila sababu yoyote, hasa kwa jamii za Kiarabu na Kihindi. Tuangazie vipimo. Mgonjwa anashauriwa kupima kipimo kuangalia wingi wa homoni hasa testosterone kama zitakuwa zipo juu, au kupiga picha ya ultrasound ya oval kuangalia kama kuna tatizo lolote, au kupima kuangalia uvimbe wa adrenal gland. Mara nyingi ni moja ya vyanzo vikuu. Uvimbe wa adrenal gland na mara nyingi ni moja ya vyanzo vikuu. Matibabu.
Tutazame matibabu. Mara nyingi kutafuta chanzo cha ugonjwa na kutibu ni moja ya matibabu bora zaidi, lakini pale ambapo chanzo hakionekani, dawa zifuatazo zinaweza kutumika kutatua tatizo hilo. Eflornithine kitaalam hutumika kupakwa maeneo yaliyoathirika na nywele nyingi kuzuia kasi ya kukua, lakini hazitoi manyoya yaliyopo. Laser therapy. Hii ni miale ya mwanga ambao inapita ndani ya ngozi ya kuzuia vyanzo vya ngozi hair follicles kuota tena mara nyingi. Hufanya kazi vizuri, lakini gharama yake ni kubwa mno na huenda haipatikani kirahisi. Vit Cream. Hii ni krimu inayopatikana madukani kwa bei za kawaida. Ukipaka inanyoya manyoya yote, japokuwa baada ya muda yataota tena, lakini inasaidia hasa ukipaka mara kwa mara au mara moja au mara mbili kwa wiki. Electrolysis inahusisha kuweka sindano ndogo maalumu kwa kila shimo la unywele na kuharibu chanzo chake. Na kama wewe ni mwanamke una ndevu au una manyoya ambayo sio ya kawaida na huenda mwanzoni hayakuwepo, angalia kwa makini vipodozi vyako, huenda ndivyo vikawa vinasababisha. Lakini pia nenda hospitali ukachunguzwe wingi wa homoni. Serikali imekuwa ikipiga marufuku baadhi ya vipodozi na kuvichoma moto, lakini watu wanahisi wanaonewa na kuvitafuta kwa magendo. Ukiona kitu kimepigwa marufuku, achana nacho.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.